Kati mwa kiwanja wanapeleka mipira mbele, lakini leo ni almost kazi ilikuwa ngumu sometimes, mpaka unamwona Aziz Ki anatoka juu anakuja chini kuja kureceive mpira. So ukishamwona kiungo wako namba 10 anatoka kwenye eneo ambalo anapaswa kuwa hatari ili kutengeneza mashambulizi kwa ajili ya washambuliaji, anashuka chini, ujue hali ni ngumu. So Yanga walikuwa wamekwama kwa kiasi kubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini Nabi is always Nabi. Baadaye kuna changes ambazo wamezifanya, kina Faisal wameingia. Makosa madogo, mechi kama hizi sometimes zinaamuliwa na makosa madogo ambayo mnaweza mkafanya. KMC wamesinzia kuclear ule mpira, ukamkuta Faisal kwenye nafasi, Faisal akafanya vitu ambavyo Faisal huwa anavifanya. Umeelewa? So pongezi kwa Yanga, unbeaten mechi ya 44. Lakini kuna baadhi ya wachezaji so far kuvaa jezi ya Yanga, mimi binafsi nashangaa.
Kama wapi?
Yes, mchezaji kama Bigirimana. Bigirimana mimi nikifanya mazoezi ya wiki nzima. Nikifanya mazoezi ya wiki nzima. Bigirimana, mimi mzee wa Jambia.
Gaeli.
Nikifanya mazoezi ya kutafuta pumzi.
Moja. Tathmini ya kiufundi, namna ambavyo umeutazama mchezo, umeuonaje?
Kwanza pongezi kubwa sana kwa KMC. Leo hii wametupa mechi nzuri sana. Yes, lazima tuwapongeze kwa sababu unajua watu wanalaumu uchezaji wa Yanga. Lakini Yanga hawajacheza vibaya kwa sababu wamependa. Yanga wamecheza vibaya kwa sababu KMC wamecheza vizuri. Yes, KMC leo wamekuja na plani nzuri sana, na ni kwa sababu wanaye kocha mzuri sana. Hitimana Thierry ni mmoja kati ya makocha wa kigeni bora sana ambao tuko nao nchini. Ndio maana haishangazi, amesha kufundisha Simba. Alikwenda Namungo, alikwenda Mtibwa. Ni kocha mzuri sana. Anabadilika kulingana na mazingira. Na leo nimeona kwa kiasi kubwa sana amebadilika. Mara nyingi nimeona KMC timu yao ikiwa haina mpira mara nyingi huwa inacheza na 4-4-2. Lakini leo nimeona Hitimana akabadilika, amekwenda na 4-3-3, na hii ni kujaribu kumatch kile ambacho Yanga wanakifanya wakiwa wana mpira, kwa sababu Yanga leo ukiona walikuwa wanajenga mashambulizi na watu watatu nyuma. Kwa hiyo KMC wamejaribu kumatch kile ambacho Yanga wanakifanya kwenye kujenga mashambulizi mbele.